Ni mashine ya ultrasound ambayo imetolewa leo katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Mashine hii ina thamani ya shilingi milioni 100 ambapo taasisi hii ya saratani imekabidhiwa hii leo, na lengo kuu ni kurahisisha huduma za kiafya hapa, lakini kupunguza muda kwa wagonjwa juu ya kupata huduma hii, ambapo mashine hii itarahisisha kupunguza ule muda wa kumpima mgonjwa. Yenyewe ndani ya saa 24 inaweza kutoa majibu. Naitwa Mika Ndaba, director akiwa Cartoons TZA.
Kama mnavyofahamu, Taasisi ya Saratani ya Ocean Road ni taasisi ilianzishwa kwa sheria namba 2 ya Bunge mwaka 96 katika kuhudumia magonjwa ya saratani. Na kubwa tumejikita katika huduma za elimu, uchunguzi pamoja na tiba, ikiwemo mafunzo na tafiti. Kwa hiyo tunashirikiana na wadau mbalimbali. Lakini tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli imeboresha sana huduma za saratani, ikiwemo mashine za tiba mionzi ya LINAC. Tuna mashine mbili za kisasa kabisa. Upatikanaji wa dawa umefikia 98% kwa sababu ya kuwekeza dawa karibu bilioni 10 kwa mwaka zinawekwa kwa ajili ya dawa za kutibu saratani. Pamoja na mwaka huu tumepata fedha zingine jumla shilingi bilioni 14.5 kwa ajili ya kununua mtambo wa kisasa kabisa wa kupima saratani, mashine ya PET CT scan. Lakini kwa leo hapa tunashirikiana na hospitali ya Aga Khan kupitia mradi wa TCCP. Katika mradi huu sisi kama taasisi ya Ocean Road tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Na moja wapo tunapata hii mashine ambayo tunapokelewa leo, mashine ya ultrasound, ambayo kama mnafahamu wagonjwa wa saratani wanahitaji vipimo mbalimbali. Wanaofika kwenye taasisi ya saratani, mgonjwa yoyote akifika akiwa ndio mgonjwa wa kwanza lazima afanyiwe ultrasound kwa ajili ya kuangalia ugonjwa umesambaa kiasi gani katika mwili wake, kuweza kujua stage vizuri. Lakini hata wale ambao wametibiwa saratani zao wanafanyiwa tena kipimo cha ultrasound kuweza kujua matokeo ya tiba. Lakini hata wale wanakuja kwa marudio pia wanafanyiwa ultrasound kuweza kujua kama ugonjwa unarudi au umeendelea kusambaa. Kwa hiyo ultrasound ni kifaa maalum sana muhimu katika taasisi yetu. Tunazo mashine mbili, lakini tumeongezewa mashine ya tatu. Na hii mashine tumepewa leo ni ya kisasa sana. Hasa manufaa ya mashine hii ambayo tumepewa leo, moja, kwanza itaongeza idadi ya wagonjwa ambao wanapimwa kwa siku kutoka wagonjwa 50 mpaka wagonjwa 80. Lakini ya pili, tutapunguza ile muda wa mgonjwa kusubiri kupata kipimo chake. Walikuwa wanasubiri wengine mpaka masaa 48 kwa ajili ya kuna mwingine inabidi afanyiwe maandalizi kabla ya kipimo, lakini sasa hivi tutapima ndani ya masaa 24 kwa wale ambao wameshatimiza masharti ya kipimo chake. Lakini ya tatu, kama mnavyoona alivyosema mtaalamu hapa, ina uwezo wa kupima uvimbe vizuri zaidi. Ukifanya ultrasound utaona kuna uvimbe, lakini kutofautisha kama uvimbe huu ni wa saratani au sio saratani, mashine hii ina uwezo. Mashine za mwanzo ambazo tunazo zinaweza kusema ni saratani, inabidi uende kwenye vipimo. Kwa hiyo hii ina uwezo wa kufanya vipimo vizuri zaidi kwenye upande wa saratani. Kwa hiyo tunashukuru sana mradi umetupatia mashine hii ambayo itakuwa ni bora sana kwenye taasisi yetu kuweza kutoa huduma ambayo inakuwa bora sana. Kama alivyosema toka mwanzo, mashine hii ina jumla ya gharama milioni 115. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba kushirikiana sekta ya umma na binafsi tunapata manufaa. Sisi tungetafuta hizo fedha sehemu nyingine tununue mashine hii, lakini tumepata manufaa kutoka mradi huu wa TCCP ambao tunashirikiana pamoja na hospitali ya Aga Khan. Asanteni.
Kwa majina naitwa Dr. Harrison Chua, ni manager mradi huu wa Tanzania Comprehensive Cancer Project, na pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani na mkuu wa idara ya magonjwa ya saratani katika hospitali ya Aga Khan pale. Leo hii tumekuja kushuhudia cha kwanza ilikuwa uzinduzi wa nembo ya mradi, na kama wote mlivyoiona nembo ikiwa na maana ya kwamba ni mradi ambao utahusisha saratani zote na pia mradi ambao unategemea utafanyika katika nchi ya Tanzania na mipaka ya Tanzania. Cha pili pia ilikuwa ni makabidhiano ya hii mashine ya kisasa ya ultrasound, na kama mkurugenzi mtendaji wa Ocean Road alivyosema kwamba mashine hii ina thamani ya milioni 115, na tunaamini kwamba mashine hii itakuja kusaidia na kuongeza ufanisi na kuboresha ufanyikazi wa idara ya radiolojia katika taasisi ya Ocean Road na kugundua wagonjwa katika hatua za awali mapema, na pia katika kusaidia katika kugundua hatua za wagonjwa kwa wale kabla hawajaanza matibabu. Zaidi ya hapo pia ningependa tu kutoa tu historia kidogo ya mradi. Mradi huu ni mradi ushirikishi kati ya taasisi za umma na taasisi binafsi, na washiriki au wadau wa mradi huu ni kuna taasisi ya saratani ya Ocean Road Kuna hospitali ya taifa ya Muhimbili, kuna hospitali ya Bugando Mwanza na taasisi yetu ya hospitali ya Aga Khan Tanzania. Pia tunashiriki na taasisi ya Aga Khan Foundation, chuo cha Aga Khan, Aga Khan University. Pia tunashiriki na Aga Khan Development Network pamoja na Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI. Pia tuna wadau kama NIMR, taasisi ya tafiti ya dawa na binadamu, pia na chuo shirikishi cha Muhimbili MUHAS. Hawa pia ni wadau wetu. Hawa ni baadhi ya wadau. Washauri wetu wa mradi huu kwa mambo ya kitaaluma ni taasisi ya saratani ya Ufaransa inaitwa Curie, Institute Curie. Gharama mradi huu ni bilioni 38 za Kitanzania, na wafadhili wa mradi huu ni shirika la maendeleo la Ufaransa AFD, French Development Agency, pamoja na taasisi ya Aga Khan Foundation ambao wao ndo wametufadhili mradi huu. Mradi huu ni mradi wa miaka 4, unatarajiwa kufanya kazi katika mikoa miwili ya Dar es Salaam na Mwanza, na itapita katika wilaya zote za Dar es Salaam na Mwanza, ikiwa na maana wilaya 5 za Dar es Salaam na wilaya 8 za Mwanza. Na kama tulivyosema, mradi huu una malengo manne makuu. Lengo la kwanza ni kuboresha miundombinu ya utoaji wa huduma za saratani hapa Tanzania, na nadhani leo tumeshuhudia ni moja ya malengo haya kwamba tumewaletea kitendea kazi taasisi kongwe na taasisi maarufu na nadhani taasisi kinara ya matibabu ya saratani Tanzania hapa Ocean Road. Na tunaamini kwamba kuna vifaa vingine zaidi vitakuja, vitatapakaa kote katika hospitali za wilaya, mikoa na pia katika zahanati na vituo vya afya katika hii mikoa miwili iliyolengwa.